Assalamu alaikum. KCSE Made Familiar. Topic ni indices. Swali la kwanza liko kwa channel. Swali la pili lataka tutumie logarithm. Tutalieleza in another video. Swali la tatu, mambo 4 to the power x plus 1 is equals to 32. 4 to the power x plus 1 is equals to 32. How do you solve questions kama hizi? Kitu cha rahisi kufanya ni huku andika in power form na huku pia uandike in power form. Kwa hivyo badili ya 4 unaweza andika 2 to the power 2. Badili ya 4 unaweza andika 2 to the power 2 kwa sababu 2 times itself is 4. Lakini hapa nje kulikuwa na x plus 1. Kwa hivyo naweka brackets hapa nje kuna to the power x plus 1 is equals hii 32 pia naiweka in power form yaja ngapi? Ukifungua 32 hapa kando utaona 32 yaenda, unaweza uka divide by 2 ukapata 16, by 2, by 2 tena 8, by 2 4, by 2 2 na mwisho by 2 1, ambayo itakuwa 2 to the power ngapi? 1 2 3 4 5. Kwa hivyo badala ya 32 sasa nitaandika 2 to the power 5. Najaribu kuziweka nipate same base huku na huku, huku base 2 na huku base 2. Sasa ukiona mahali kama hivi kuna power ndani ya bracket na kuna power nje ya bracket. Sheria ya indices ilikuwa yatuambia nini? A to the power m alafu nje to the power n yawa a to the power m times n, mn. Kwa hivyo muhimu hapo ukumbuke laws of indices. So ukiona power ndani na nje, we multiply these powers ambayo inakuwa 2 to the power, tufungue hapa 2 times x 2x alafu plus 2 times 1 ambayo ni 2. So 2 to the power 2x plus 2 is equals 2 to the power 5. Base imefanana na base. 2 to the power something is equals 2 to the power 5. Yamaanisha kama base na base imefanana, power na power pia zitafanana, kwa sababu katikati kuna alama ya is equals. Kwa hivyo hapa tutaendelea vipi? Tutasema hii power is equals to this power. 2x plus 2 is equals to 5. Plus 2 ikiruka kule itakuwa 2x is equals to 5 minus 2 ambayo ni 3. Divide by 2 huku, divide by 2 upande wa pili, tutasema x is equals to 3 over 2. And this is our final answer. How can you confirm your answer? Waweza ukarudi hapo ukaweka 3 over 2 ambayo ni 1 and a half. 1 and a half plus 1 ni ngapi? 2 and a half. Ukijaribu na calculator utaona answer yako yaja. Ukiweka 4 to the power bracket 5 over 2, jibu litakuja ngapi? 32. Tumeelewana hapo? Kwa hivyo that is how you work out answer question kama hizi. Unaweka in power form alafu inakuwa rahisi. Hii namba 2 ilikuwa kidogo tofauti. Hata ukiweka in power form haifanyiki. Kwa hivyo itabidi uweke log huku na log huku. Tutakuonesha namna ya kuifanya. Kama una swali lolote huku chini kwenda mbele au topic yoyote, feel free kuuliza. Inshallah tuko tayari kukusaidia. Na pia ziko kwenye channel zingine zishafanywa, lakini sisi tunajaribu tu tuzieleze kwa Kiswahili mupate kufahamu vizuri. Asante.